Kwa nini mmeweza kuandaa sherehe, kuandaa mafunzo haya ama warsha hii katika kaunti hii ya Taita Taveta? Labda ni yapi ambayo mliweza kuona?
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Wilfred Marube, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kutafuta soko nje ya nchi, taifa la Kenya, that is Kenya Export Promotion and Branding Agency. Tumekuja hapa leo ili kuonyesha Wakenya wa kawaida kwamba wanaweza fanya biashara katika nchi za nje. Ukiangalia katika hii kaunti ambayo ni ya Taveta, ina bidhaa kama madini, bidhaa kama korosho hivi na zingine. Sasa ndio kazi yetu ya leo ni kwanza ni kuwapatia ujumbe, wajue kwamba kuna biashara, wajue penye soko ziko, na jambo la pili ni pia ni kujua upungufu wao ni nini, nini haswa ambacho kinawazuia wasiweze kushiriki vilivyo katika biashara za nchi. Na kwa hivyo sasa sisi kwa leo tumewapatia ile ambayo tunaweza sema tu overview, tumewapatia mambo juu juu, wajue kwamba kuna hizi habari, kuna hizi sheria ambazo unatakiwa kufuata ili uweze kushiriki katika hizi biashara za nje.
Naam.
Lakini jambo la kubwa kwanza ni kwamba ni mikakati gani ambayo tunahitaji kufanya baada ya haya hii warsha ya leo.
Naam, shukran kabisa. Labda kwa sababu ya muda, Madam CCO katika kitengo cha utalii, labda tuelezee wewe kuweza kupata wageni hawa wageni hapa. Wiki jana tuliweza kuona wachimbaji wa migodi wadogo wadogo waliweza kupewa sehemu katika kituo cha train ama kituo cha gari moshi. Labda wewe hisia yako leo hii kupata wageni katika kaunti yako inamaanisha nini?
Kwa majina naitwa Christine Mwakera na mimi ndio katibu mtendaji katika gatuzi letu la Taita Taveta katika idara ya biashara, utalii na hata cooperatives na industrialization. Kwa ujio wetu huu wa KEPROBA hapa katika gatuzi letu la Taita Taveta ni baraka kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu tumekuwa na wafanyabiashara hapa. Tunajua kwamba gatuzi letu la Taita Taveta limebarikiwa na rasilimali nyingi, na basi kumekuwa na wafanyabiashara hapa wakifanya biashara ndogo ndogo hapa na pale, lakini wamekuwa na changamoto na matatizo ya jinsi ya kuweza kufikisha biashara zao ama kufikisha bidhaa zao katika masoko, hasa masoko ya nchi za nje. Kwa hivyo KEPROBA wamekuja hapa ili kuweza kutusaidia waweze kutufungua macho kulingana na mbinu na njia vile tunavyoweza kufanya kuboresha zile rasilimali zetu tulizo nazo na zile bidhaa tulizo nazo. Na tunajua tukifanya hivyo basi wananchi katika gatuzi letu wanaenda kuimarika hasa kiuchumi na biashara itaendelezwa na
Asante sana Bill Otieno kutoka Voi, Taita Taveta. Nunua Kenya, jenga Kenya.